Rayvanny anazidi kufanya vizuri kwenye game ya muziki hapa Bongo Africa na anazidi kuitangaza muziki wa East Africa kwenye mataifa mengine, na pia anazidi kuvunja record ambazo Diamond Platnumz aliwahi ziweka, na mpaka saa hizi yeye ndiye anastand kuwa msanii wa pekee kutoka East Africa kuweza kusimamisha Diamond Platnumz kidogo. So sasa hivi as we speak, Rayvanny amezidi kuwa kwenye top artist, top 3 artist ambao wanafanya vizuri sana hapa Africa, ambao wametazamwa sana hapa YouTube mwezi uliopita. So msanii wa kwanza ambaye ametangulia kwa kusikizwa anaitwa Moliy kutoka pale Ghana, ambaye ako na 366 million views ama listeners pale YouTube last month. Tuko na Rema kutoka Nigeria ambaye ako na 325 million views. Anafuatwa na Rayvanny, you cannot believe it, ako na 104 million views. Anafuatwa na CKay kutoka Nigeria pia ambaye ako na 98.9 million views pale YouTube. Anafuatwa na Tyla kutoka South Africa ambaye ni mwanadada kutoka South Africa ambaye ako na 62.7 million views. Anafuatwa namba 6 ambaye ni Davido ambaye ako na 47.2 million views kutoka Nigeria. Anafuatwa na Ayra Starr ambaye ako na 30.3 million views pia ni kutoka Nigeria. Anafuatwa na Burna Boy ambaye ako na 21.5 million views kutoka Nigeria pia. Alafu Wizkid anamfuata na 20 million views. Okay? So ama listeners pale YouTube. So Rayvanny amefanya vizuri sana of late, na wimbo ambayo imeweza kumsupport mpaka aweze kujipata kwenye hii chart ni Oh Mama Tetema remix ambayo aliweza kufanya na akina Nora Fatehi na wasanii wengine pale. So Rayvanny anazidi kuvunja mipaka, anazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya muziki, na anazidi kusimama na kupeperusha bendera ya East Africa kwa wasanii wote. So unaona East Africa tuko na wasanii wengi wakubwa wakali kama Marioo, kama Ali Kiba, kama Harmonize, Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana, lakini ikifikia ni upande wa kuvunja records, Rayvanny bado anazidi kusimama na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania pamoja na East Africa nzima, okay? Na mpaka sasa hivi Rayvanny ako na more than 5.85 million subscribers, na anytime from now subscribers wake wanaweza wakapanda wakaingia sita hivi. So Rayvanny anazidi kufanya vizuri na anazidi kupeperusha bendera ya East Africa to the world, na kiukweli hapa East Africa amepaweza. So kwa watu ambao walifanya vizuri sana mwezi uliopita hapa East Africa, Rayvanny ametangulia na 104 million views. Na anafuatwa na Diamond Platnumz ambaye ako na 8.87 million views. Anafuatwa na Marioo ambaye ako na 7.01 million views. Anafuatwa na Mbosso ambaye ako na 6.78 million views. Anafuatwa na Juma Jux ambaye ako na more than 6.19 million views. Anafuatwa na Harmonize ambaye ako na 6.18 million views. Anafuatwa na Zuchu ambaye ako na 4.92 million views. Anafuatwa na Jay Melody ambaye ako na 3.12 million views. Anafuatwa na Ali Kiba ambaye ako na 2.96 million views. Anafuatwa na Darassa ambaye ako na 2.57 million views. So Zuchu ndio msanii wa kike pekee kwenye list ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwezi uliopita, na ikifika ni Afrika nzima, Rayvanny ndio msanii pekee kutoka East Africa ambaye ako kwa top 10 kwenye chart hapa Afrika nzima. What do you think about that? Unaweza ukaniambia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.